Habari za saizi. Kwa jina naitwa Hamisa Mobetto, ni mwanamitindo, mtu maarufu, mfanyabiashara pia. So ni mtu ambaye kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine ni mitandao ya kijamii imenisaidia sana kunikuza kama brand, kama mfanyabiashara, kama mwanamitindo imenisaidia sana. Lakini pia ni mmoja wa watu ambaye nakuwa napata changamoto nyingi sana kwenye mitandao. I think vijana wengi hawajui mitandao ipo kwa sababu gani. Mtu mwingine anaona tu kwa sababu ni nabifu naye, ni mtukane, nitume watu wangu wamtukane. But then siku hizi kuna sheria ambao unakuta vijana wadogo ambao wanaanza maisha, ambao wanajitafutia riziki kwa namna moja ama nyingine, unakuta tu kwa sababu ana page Instagram anaamua kumtukana mtu fulani, unamkuta huyo kijana anapata matatizo na kujikuta labda anaingia katika kuingia bao kukamatwa na vitu vingine, ambapo akishakamatwa anakuja kukulilia ama unakuja kujua labda ni mdogo labda rafiki yako wa zamani. Unakuta sasa kwa nini unafanya hivyo wakati unaweza ukavutia followers wako, kwa sababu kama kuna kina Dulvani hapa wako wanafanya comedy nzuri tu na watu wote tunamfollow na tunaburudika na tunafurahi na anapata matangazo mengi, hata ukiingia katika page yake ni kitu ambacho unakikuta. So why mtu anafanya hivyo? Ni njia nyingi sana. Unajua unaweza kuvutia mtu na ukasifia na pia ukapata matangazo na pia ukaweza kupata pesa ya kula na siku zikaendelea. Kwa sababu mimi na timu yangu pia ambayo wengi wanakuwa wanaposti tu picha zako, wanavutiwa na wewe, wanaposti, wanakusifia tu, and then at the end of the day wanapata matangazo na maisha yao yanaendelea. Na wengine ambao nikiona kabisa ninawafahamu ama ni watu ambao wanatumia mitandao vizuri, unaweza ukawapa hata shout out kwa sababu unajua ni kijana mwenzako anakupenda, lakini kutumia wewe pia ni vizuri pia na yeye afaidike. So I think vijana kama sisi inabidi tujitambue. Mitandao ipo ambayo unaweza ukatumia kujielimisha, kujifaidisha na kukuongezea pia kipato kwa njia moja ama nyingine. Mimi na duka langu la Mobetto Styles ambayo duka langu haliko barabarani tuseme labda Kariakoo ama sehemu Sinza ambayo unaweza ukapita tu barabarani ukaliona, liko ndani ndani kidogo Kijitonyama, lakini watu wanakuja. Watu wanakuja sio kwa sababu tu ya Hamisa Mobetto, ama wanakuja kwa sababu bidhaa zao zinawavutia, bidhaa zangu zinawavutia sana, lakini watu wengi wanakuja kwa sababu ya matangazo ambayo nayafanya na yapost katika Instagram na social media zote, ambapo wanakuja wanavutiwa na mimi. So nimefurahia sana hii campaign ya Be Smart campaign kwa sababu kuna watoto wanafunzi ambao wanakuwa wakikua, sisi wengine ni role models zao, ni watu ambao wanaangalia mitandao siku hizi. Siku hizi kila kitu ukitaka kujua tu, hata ikitokea ajali Iringa unaingia tu Instagram unakuta tayari mtu kasha post kuna basi limepata ajali. Kwa hiyo ni vizuri na wao wajue, watambue, wajue faida na wajue pia athara zake, madhara yake kama endapo asipotumia vizuri, na pia wajue kwamba ni njia moja ambayo wao wanaweza kufaidika wakapata kipato, wakafanya vizuri tu. Kuna watu wako Instagram wanaweka tu stories za vitabu, wanaandika tu kitabu, wanaandika story kuanzia chapter ya kwanza mpaka mwisho. Mwisho wa siku unakuta kuna kampuni ya movie mtu inamchagua, ambaye story yako nimeipenda, naomba tuitumie katika movie yetu. Mtu anafaidika kiaina hiyo. Kwa hiyo nimeshukuru sana na ninafurahi sana kujumuika nanyi, na I hope kupitia hii campaign vijana wengi sana watafaidika na wataweza kujisaidia ama kukidhi baadhi ya mahitaji yao katika maisha yao ya kila siku. Asanteni.